Makao makuu ya klabu ya wananchi Jangwani, mitaa ya Twiga na Jangwani. Ukifika hapa basi rangi zitakazokuwa zinatapakaa ama unaziona kupitia macho yako ni kijani na njano. Hii inamaanisha wanakutana hapa wale wote ambao wanaipenda na kuihusudu klabu ya Young Africans wanapatikana hapa. Na mimi nifika hapa nimepata bahati ya kukutana na Ali Yanga, shabiki wa Young Africans. Yeye atatueleza baadhi ya mambo. Ikumbuke hivi sasa timu yao imeweza kupata nafasi ya kufuzu na kuingia katika hatua ya robo fainali ya mashindano ya ligi mabingwa barani Afrika, hatua ambayo pengine walistruggle kwa miaka mingi kweli kweli, na hivi sasa wameingia wakiwa na mchezo mmoja mkononi. Wakitoka hapa wanaenda kule Cairo International Stadium kule nchini Misri kwenda kuumana na Al Ahly. Hiyo itakuwa ni mechi tu kama picnic hivi. Uko vizuri?
Ya, niko poa.
Shwari?
Fresh.
Wanyama ni mwingi?
Kama kawaida.
Umepoa?
Japo unyama porini huko mashambani.
Sasa mbona umeitika?
Hapa mjini ni wananchi.
Mbona umeitika sasa?
Ndio tumepita nayo hivyo, nikulizishe ndugu yangu.
Nakubali. Vipi lakini?
Fresh.
Bwana, baada ya hapa mna mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Haijalishi mmepita hamjapita, lakini unabaki kuwa na hadhi ya mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Mnabakisha mchezo mmoja dhidi ya Al Ahly kule nchini Misri. Mchezo wa kwanza hapa mliweza kutoa naye sare. Zouzoua Profesa Pacome ameweza kusawazisha mambo kidogo, wananchi maji yakae hapa kichwani. Hivi
Sio kukaa kichwani, yani ukimtaja tu mwamba kama vile umeshushia kinywaji baridi kimeshuka.
Mbona nikisema tu Zouzoua Profesa Pacome,
Ewa. Zouzoua.
huyo ana balaa.
Ali huyo mtu. Hatari.
Sikia Ali kama anasema mnaenda na bleach zenu kule Cairo International Stadium.
Hatari. Ulizo Waarabu walijichanganya wakajua Ali Kamwe ndo Pacome. Wakajua yuko benchi.
Kwa walikuwa wanasema Pacome anashuka saa ngapi kule juu?
Walikuwa wamemuona Kamwe kakaa kule na viblichi vyake, wakajua yule Kamwe ndo Pacome yule, kwa hiyo Pacome yuko benchi.
Wanasema Ali kama anashuka saa ngapi kumbe Pacome.
Ndo akaja kufungua turbo wale. Wewe.
Shangaa mtu analamisha nyasi pale golikipa.
Kipindi cha pili tulivyochanganya changanya akaja kujua Pacome ndo nani yao.
Wengine wakajua Aziz.
Hatari, hatari yule mtu hatari na nusu.
Bleach kumbe ni kwa ajili ya kuwachanganya tu.
Hatari, tuchanganye. Kwanza tunaanza kuchanganya kwenye mashabiki. Ukiangalia uwanja mzima ni bleach tu. Pacome Day. Mwamba ilifana na iliitika, watu tukaitika. Tuliitwa tukaitika, tukaja Waarabu mpaka sasa hivi wengine wanazikwa hapa hapa, wengine wamesafirishwa. Watajua wenyewe na maisha yao. Sisi ndio tayari tushatinga. Mchezo uliobaki ni mchezo wa kwenda kutalii. Sio kwenda kutalii tu bure, tunaenda kutalii na tunarudi na matokeo vile vile.
Wale mkienda kichwa kichwa ashaye kufa pale goli 5 mtani wako.
Hakuna kichwa nani?
Mtani wako alikufa goli 5.
Sasa wewe yule huyo mnamzungumzia huyo kwenye hajawahi kupata pale hata goli. Yaani hata goli kwenye maisha yake hajawahi kupata kwenye ule uwanja. Au mimi nikukumbushe, Simba hajawahi kupata goli.
Simba. Sikatoa sare pale.
Hajawahi kupata goli mbele la Al Ahly.
2-2 Na Al Ahly.
Na nani? Mwaka gani?
Simba kaanza kutoa hapa kwenye michuano ya Super Cup.
Ile ligi isiyojulikana ile.
Ah, inajulikana.
Achana nayo michuano bwana. Michuano Majaribio FC.
Mmezoea kuita Super Cup African Football League.
Majaribio FC.
Katoa 1-1 2-2.
Zungumzie klabu bingwa.
Ah, ligi ya mabingwa.
Tulipata hiyo cross inaipigwa na Juma Abduli Mnyamani. Donald Ndomo Ngoma anaingia kambani. Wewe baba siala lini ndio Yanga. Sema mtu anapata matokeo na kule sisi tunapata matokeo, nenda kumgaragaza kule kule. Sasa kichwa kichwa tunaenda kwa miguu yetu.
Al Ahly. Kwamba nadhani Al Ahly atakuwa kwanza kwenye kundi.
Tunaenda kupiga Al Ahly na timu bwana, tunaenda kumpasua pale pale sebleni kwake.
Sebleni kwake.
Sasa tunaenda kutalii na tunaenda rudi kupata matokeo pia. Yeah.
Wanatamani kumaliza wa kwanza kwenye kundi.
Yeah, tukiwa wa kwanza vizuri ndio inakuwa vizuri zaidi kwa sababu tuna uhakika na kila tunayekutana naye yote atakuwa anatuogopa, atakuwa anatuhofia. Kwa hiyo tunatamani tumalize kundi tukiwa namba moja.
Kwa namba moja. Mtani wako bado yeye hajapata nafasi ya kuqualify.
Anahesabu vidole sasa hivi.
Ni kama anahesabu Lakini Jwaneng hapa.
Yaani kama chekechea.
Lakini Jwaneng.
Joani unamjua? Kama chekechea.
Sasa kwani mtani sasa.
Nani? Ngoja, ngoja. Afungwe, mimi nishinde, atoe sare. Vidole anahesabu vidole sasa hivi. Kama Hadija Kopa.
Tukishinda wakishinda.
Shinde sijui nani.
Lakini wao wakishinda tayari wameshafuzu.
Usizungumzie kitu ambacho bado unanunua mbeleko, mtoto hajazaliwa.
Fuzu.
Mtoto hajazaliwa unanunua mbeleko. Acha endelee kuhesabu vidole. Wydad anatakiwa atoe sare, mimi ni kinani? Shapita huko sasa hivi.
Shehe
Tumeshinda kabla. Yaani sisi tumefuzu kabla mechi hazijaisha.
kwa Simba ile yenye.
Joani ngimwasahau. Umewasahau Joani.
Nawakumbuka vizuri.
Ngapi ilikuwa? Wali ngapi?
2 au ya 3
Watu wakafanya kakune nazi huko.
Lakini hivi sasa Simba
Joan Galaxy wanakuja hapa tarehe 2 na washaanza kuja mapema.
hii yenye Babakar Sali, Ngoma, Breeze,
Kwa hiyo sasa hivi wenzangu wako hivi, wanahesabu vidole sasa hivi. Sisi tuna pointi ngapi? Tunatakiwa huyu asishinde, sisi tushinde. Na mzungu na ndo nani?
Jobe, Fred funga funga sasa hivi yupo.
Sisi tuna watu.
Ayubu kadi zimeisha.
Ndio maana nakwambia nalinga kama mzee mpili na Yanga ina watu.
Kumbe ndo maana yake.
Yala wewe. Sisi tunaenda, yani hatujakata tamaa bado. Tunaenda mbele zaidi kuliko ambavyo watu wanafikiria. Mbali zaidi.
Unaiona nafasi ya mtani wako naye kuqualify.
Nani?
Mtani wako.
Achana nayo sasa. Huyu atashinda na njaa, atoboi.
Sio kufunga magoli.
Anakuja kulimwaga pale sale. Vu, Wydad kashinda.
Wanaingia na slogan inaitwa vita ya kisasi.
Vu, nakwambia anaenda kulimwaga vu. Wanalimwaga vu.
Bwana.
Alafu kule Wydad chuma. Ndio tunaanza kuhesabu vidole. Nani fulani ashinde, mimi ni suluhu. Sisi tushatoka huko ndugu yangu sasa hivi.
Bwana, kila la heri sana.
Asante.